Vipi?
Unayofanya mazuri. Sasa huyu mtoto umodinea wa nini hapa? Na wakati mtoto ameshatokea kabisa, sijui ni babake mdogo, sijui babake mkubwa, atajua mwenyewe. Ameondoka naye, unakuja tena unamrudisha nyumbani.
Huyu alikuwa ametekwa huyu. Yule hana ndugu yoyote. Mimi nimemkuta kijana mmoja mweusi mweusi, hata hafanani hata robo. Wewe unaniambia tena anafanana naye, anafanana na nani?
Huo ni uongo. Kijana mweusi katoka wapi? Wakati anakuja kumchukua huyu mweupe kabisa yule kaka.
Mimi niliyemkuta ni kijana mweusi kabisa, hawaendani kabisa, hata
Acha uongo, mkuta kijana mweusi yupi? Wasema huyu ni mwanao.
baby, sijui nikwambia nini ili unielewe. Mtu mimi nilimkuta naye, yaani hawafanani kabisa hata kidogo. Yule kijana sio, mbona uelewi?
Baba, sio babake mdogo kivipi? Mtu kafanana naye kabisa na umefanana rangi kila kitu, unasemaje sio babake? Mimi sina akili mpaka nimkabidhi mtu ambaye ni hayuko sawa naye.
Ah, bwana sikiliza. Tusigombane kila siku kwa sababu ya huyu mtoto. Asije akajisikia vibaya.
Wewe ndio unataka tugombane.
Sikia nikwambie mtoto. Naomba uongee ukweli hapa. Wewe ni nani? Jina lako nani? Na huyu mtu aliyekuchukua ni nani? La sivyo kama unavyoona tunagombana kila siku hapa. Hivi tunataka kuachana na mwenzangu kwa sababu yako. Mimi nimechoka kwa sasa hivi. Kila siku nakuuliza maswali hutaki kujibu. Sijui kuongea uongei, kusikia usikii, mimi sielewi. Tunaelewa vizuri? Mwisho siku mimi naye nitashindwa kukusaidia tena. Siwezi kugombana na mtu wangu mimi kwa sababu yako kila siku. Inafika pindi nachoka sasa. Hebu ongea basi, tuambie wewe ni nani, unaitwa nani, au huyo mtu aliyekuchukua ni nani na umetoka wapi? Mimi nafikiri inatosha. Msaada tuliokupa kwa sasa unatosha. Baby, mimi kuanzia leo nitakuwa nakusikiliza.
Mimi yule ni baba mdogo wangu.
Eh?
Kumbe unaongea.
Kumbe unaongea?
Ndiye yule ni baba mdogo wangu, yule ndo alioua mamangu, babangu, ndo kupa ataka pia kuniua na mimi ndo nikaamua nikimbie.
Oh.
Haya mpenzi wangu, unaona? Ha, baby. Unaona matatizo alionayo mtoto. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba pale mtoni nilipokukuta ndio ulikuwa umekimbia kifo?
Ndio.
Sisi tutakusaidia kupambana kuhakikisha tunamkamata huyo mtu. Kumbe tunahangaika kila siku, mtu ana matatizo afu aseme.
Pole basi, usilie mtoto mzuri. Saidieni jamani, saidieni. Basi basi. Usilie. Saidieni sana. Ai jamani basi.
Usijali.
Usilie mtoto mzuri eh?
Usijali mtoto mzuri, usio na wasiwasi.
Tutakusaidia sawa? Basi usilie.
Baby, huyu tumpeleke ndani tu akabadilishe nguo apumzike kidogo.
Baby, nafungua moyo, msaidie huyu mtoto. Fuatilia, fuatilia ujue kabisa ni ujue mwafaka huyu mtoto, sawa? Yaani pambana unavyoweza, msaidie huyu mtoto. Mimi nimefungua moyo.
Sawa mpenzi wangu. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka kutoka kwako.
Okay. Basi nyanyuka basi twende tukaoge.
Atenda.
Ah, haki ya Mungu watu wana roho mbaya. Sasa katoto kama haka.
Ndio hivyo.
Mkuu, nakusikiliza.
Umefika kwa muda sahihi sana. Mimi sijakata sana hapa. Nataka nikupe kazi.
Kazi gani mkuu?
Na kuna jamaa nataka umfundishe kazi. Kuna jamaa amemshikilia mtoto wangu kama mtoto wake, mtoto wa kaka yangu tumbo moja. Umenielewa? Nataka umtafute huyo jamaa, malizana naye, mfundishe kazi. Na kutegemea na kujua wewe ni fanya kazi.
Unajua mimi sina shombogo.
Na kutegemea sana.
Nitakuletea akiwa mzima au amekufa. Sasa mkuu, anakaa wapi? Nipe location.
Kuhusu anakokaa sitaki kukupa address kivile, lakini nitakutumia location. Wamalizane naye.
Sasa unaposha humo humo.
Usijali, nakutegemea sana Nunda. Piga kazi.
Usiwaze mkuu.
Safi sana.
Sawa sawa.
Baby, samana mpaka saa hizi kweli?
Hamna baby. Nilikuwa namwangalia huyu mtoto. Naona anaweseka sana.
Kwa hiyo ukikapa ndo dawa ya huyu mtoto kutoweseka.
Hamna baby. Unajua huyu mtoto mdogo sana. Anahitaji uangalizi wa watu wazima kama sisi.
Hivi kweli? Nimekaa mimi kule jani chumbani nimekaa na kusubiria saa 6 kweli, yani wewe mtoto umefocus na huyu mtoto kweli?
Usijali mpenzi wangu. Sawa. Wewe tangulia, mimi nakuja.
Yaani baby sasa hivi ukiamka mtoto, ukilala mtoto, kila kitu mtoto. Kwa mimi yani kwa ufupi sina nafasi yoyote kwako.
Wewe tangulia, mimi nakuja. Maana mwisho mwisho tu najua anakanalala, mimi nakuja. Sawa?
Ah. Bwana hata ukiamua usije, kaa naye tu mpaka asubuhi. Fanya unavyotaka.
Nakuja baby. Ni mtoto. Atanigombanisha mimi na mpenzi wangu sasa. Ngoja niende tu.
Yaani wenzako hivi unapenda kusuka kweli wewe? Maso hapa tena tuanze kukusuka, anze oh mimi kichwa kinaniumaga. Anyoshe miguu hivi basi. Peleke saluni, kaoshe nywele, upendeza, utakupendeza.
Nataka.
Unataka? Aya basi sijali.
Sasa baby. Ah, naona mmetulia hapa, mna enjoy.
Yaani tumetulia tunapiga piga story mbili tatu.
Okay, basi mimi nawaacha.
Aya poa.
Mimi naenda zangu kazini hapa.
Mimi nataka nishinde naye hapa mpaka jioni yani.
Haya, basi baadaye.
Geti hilo. Umelisikia su? Ah, ngoja nikafungue mlango.
Twende wote mdogo.
We naye hadi fungua geti.
Ndio.
Haya. Umekosa kazi za kufanya.
Mimi kwa
Hayupo, ameenda kazini.
safi sana. Sina shida na meo wala sina shida na wewe. Na shida na mtoto.
Kivipi yani?
Hmm?
Kivipi yani una shida na mtoto?
Kwa tunaulizana tena kivipi tena? Na kwa mimi na shida na mtoto huyo, wewe unasema tunaulizana kivipi?
Lazima sasa niulize, yani
Kwani unanijua au unijui?
Sikujui, ndio maana nakuuliza.
Basi tembea mbele, tembea mbele. Pita huko.
Mtoto.
Njoo. Njoo. Njoo.
Bwana mwache mtoto weka.
Wewe. Utia bonga. Tulia.
Basi.
Wewe usilie chochote. Tulia hivyo